Evariste Ndayishimiye ameapishwa kuwa rais mpya wa taifa la Burundi katika hafla iliyofanyika mbele ya raia wa taifa hilo na baadhi ya viongozi kutoka mataifa tofauti. Katika kiapo chake, rais huyo ameapa kulinda katiba ya Burundi, kuheshimu umoja wa raia wa taifa hilo, kutoa haki kwa wote mbali na kutetea mipaka ya taifa hilo. Sherehe hiyo iliyofanyika katika uwanja wa kandanda wa Ingoma katika mkoa wa Gitega imefanyika wakati ambapo taifa hilo limeathirika na mlipuko wa virusi vya korona na vilevile linaomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa taifa hilo Pierre Nkurunziza. Mbali na kwamba baadhi ya wageni hawakuvalia barakoa, raia wengi waliohudhuria hafla hiyo hawakuvaa kifaa hicho cha kuwalinda dhidi ya korona. Hata hivyo, shirika la Msalaba Mwekundu liliandaa maji na sabuni kwa raia wote waliokuwa wakiingia katika uwanja huo kuosha mikono. Makamu Rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu na aliyekuwa rais wa taifa hilo Jakaya Mrisho Kikwete ni miongoni mwa watu mashuhuri waliohudhuria sherehe hiyo. Kwingineko, Misri na Ethiopia zimeafikiana juu ya jinsi ya kujaza maji katika bwawa lililozusha mgogoro mkubwa baina ya pande hizo mbili la Al-Nahda. Duru za kuaminika za Sudan zimeripoti kwamba maafisa wa Misri na Ethiopia wamekubaliana na pendekezo lililotolewa na Sudan kuhusiana na masuala ya kiufundi ya kujaza maji katika bwawa la Al-Nahda baada ya hitilafu kubwa zilizosababisha mgogoro na malumbano baina ya Cairo na Addis Ababa. Nchi mbili za Misri na Sudan zinapinga mradi wa ujenzi wa bwawa la Al-Nahda juu ya maji ya mto Nile, zikisema kwamba ujenzi huo unapunguza mgao wa maji wa nchi hizo. Mgogoro huo umepamba moto kiasi cha Misri kutishia kutumia nguvu za kijeshi kwa ajili ya kuzuia ujenzi huo. Bwawa la Al-Nahda linajengwa katika mto Nile nchini Ethiopia na katika umbali wa kilomita 40 kutoka mpaka wa Sudan, ujenzi ulioanza mwezi Aprili mwaka 2011, japo hitilafu kali kati yake na Misri na Sudan zimechelewesha ujenzi huo. Hatimaye Volkan Bozkir kutoka Uturuki amechaguliwa kuwa rais wa mkutano ujao wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kufuatia upigaji kura wa aina yake uliofanyika katika mazingira ya sasa ya ugonjwa wa virusi vya korona yanayozuia kutangamana. Wakiwa wamevalia barakoa na kuepuka kuchangamana, mabalozi wanaowakilisha nchi 192 wanachama wa Umoja wa Mataifa walipanga mstari kuingia katika ukumbi wa Baraza Kuu la umoja huo uliokuwa mtupu ili kupiga kura katika muda uliopangwa. Bozkir, mwanadiplomasia wa muda mrefu na pia mbunge, ataongoza mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao utaanza mwezi Septemba mwaka huu. Yeye alikuwa mgombea pekee katika nafasi hiyo na katika upigaji kura alipata kura 178 kati ya kura halali 189 zilizopigwa, kura tatu zikiharibika ilhali nchi 11 hazikupiga kura kabisa.
Number of votes obtained. His Excellency Volkan Bozkir of Turkey, 178. Having obtained the required majority of members present and voting on the greatest number of votes, His Excellency Mr. Volkan Bozkir of Turkey is elected President of the General Assembly at the 75th session.
Wawakilishi hao wa kudumu pia walipiga kura kuchagua wajumbe wapya watano wasio wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama kwa kawaida lina wajumbe 15, ambapo watano kati yao Uchina, Urusi, Marekani, Uingereza na Ufaransa ni wajumbe wa kudumu, ilhali nchi 10 zinakuwa na ujumbe wa miaka miwili. Kwa nchi za Afrika na Asia na Pasifiki kulikuwepo na viti viwili vikigombaniwa na India, Kenya na Djibouti, ambapo mshindi lazima apate theluthi mbili za kura za wajumbe 192 waliopiga kura. India pekee ndiyo iliibuka kidedea kwa kupata kura 184, Kenya ikipata kura 113 ilhali Djibouti kura 78. Hivyo kura kati ya nchi hizi mbili zinapigwa tena Alhamisi hii ili apatikane mshindi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.